Pamoja na kwamba tunasema Azam wana timu nzuri, lakini sisi tumejipanga brother. Unajua timu kubwa ya Yanga kukaa miaka 4 bila ubingwa ni dhambi isiyohitaji kusameheka. Unajua kuna dhambi za kupoteza mchezo, kitu kingine. Lakini ukubwa wa Yanga alafu unakaa 4 years, alafu tukubali tena mwaka wa 5, hatuwezi kusamehe. Tumejipanga sisi kuchukua ubingwa, na ili ushinde ubingwa lazima uwafunge wapinzani wako wa karibu kwa wanaogombea ubingwa, akiwemo Azam FC. Kwa hiyo tunakwenda kwenye mchezo kuzisaka points 3 kwa udi na uvumba, sio do or die match. Ni tunazitaka sisi yani sisi kila mechi tuna strategy yake, hatuna do or die. Mambo ya do or die unaacha mpira kwa level ya katika ligi, sio do or die. Unajua hii ligi ni marathon. Mtu akwambia hii mechi lazima tushinde, hapana. Hii ni ligi, ni mechi, ni marathon. Tunakwenda kuzisaka points 3 kwa discipline kubwa ya kimchezo na kuwapa respect wapinzani wetu. Coach wetu ataizungumza sana kiufundi Jumaa kwenye press, lakini sisi kwa upande wetu kama uongozi kwetu ni kuhakikisha kwanza kunakuwa na burudani nje ya uwanja. Jana nilisema mechi yoyote ambayo Yanga ni mwenyeji hivi sasa ni outing, ni outing day, ni siku ya burudani. Hii ni outing, Jumamosi ni outing. Tutaweka burudani pale za kila aina, tutaweka ladha ile ambayo kina Edo huwa wanaipata wakienda kwenye viwanja vikubwa huko nje. Yaani unajua mipira ya Europe au mipira ya nchi zilizoendelea, kabla ya mechi kunakuwa na entertainment tofauti tofauti. Unamvuta mtazamaji. Na hapa unamvuta mtazamaji gani? Huyu ambaye hajaanza kushabikia mpira, hana timu. Sisi tunayo target ya kuwavuta sasa watu ambao hawajaanza kushabikia club. Yaani yeye anapenda tu kwa hiyo ukishamvuta huyu unaongeza namba ya washabiki. Na katika hili
Manara, jana kwenye press ulizungumza kwamba mechi hii ya tarehe 30 na Azam FC itakuwa dabi, ni dabi kweli kweli, na unasema kwamba hii ni dabi ya kweli, na ikiwa sisi tunafahamu dabi ni Yanga na Simba ama Simba na Yanga.
Hii ndio dabi ya kweli. Yes.
Manara.
Mimi ningeomba, sipendi kuzungumzia hata kidogo
Watu wanazipima hizi timu katika mizani.
narudia kwa sababu no. Maana yangu nini? Maana yangu unajua tusitengeneze dhana kwamba mimi napenda kuzungumza. Unajua mimi ndio mpira wa Tanzania ulivyo. Nilivyokuwa Simba ilikuwa lazima kuna wakati uizungumze Yanga. Watu wa Yanga wako wachache walikuwa wanalalamika, lakini lazima walivumilia. Na katika mpira wa Tanzania siwezi kukaa hapa kuizungumzia Young Africans bila kuwataja wapinzani wetu kwenye ligi kuu na watani wetu.
Yes, sir.
Sasa bahati mbaya sana wanaolalamika upande wa sasa hivi ni viongozi, kwamba nawazungumza. Hayo afu haiwezekani. Mimi ni kama mchungaji hivi mkubwa kabisa au shekhe mkubwa wa msikiti labda mkubwa, siwezi kuanza kuzungumza khutba yoyote bila kuanza kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Lazima shaitani. Lazima. Sasa hii watu wanalalamika. Sasa mimi kwa mfano swali hilo nimeulizwa kabla sijajibu. Leo na mnaniuliza wenyewe, najibu, watu wanalalamika. Oh, huyu anaenda kwenye press anaizungumza timu yetu. Ala, nyinyi kwa nini msizungumzwe? Azam wana kikosi kizuri. Hata kama sisi tumewazidi kwa maana ya ubora wa mchezaji mmoja mmoja, bado Azam lazima tuwape heshima yao. Sasa support tunaoitaka ni washabiki wetu. Wakija kwa wingi pale, naamini points 3 zitakuwa kwetu. Wengine walinisikia jana wakaanza kusema bwana anaanza kujiami, mbona anaanza kusema kwamba kufungwa katika mpira ni jambo la kawaida. Yes, narudia, kwenye mpira kupoteza mchezo ni jambo haliepukiki.
Kabisa.
Yaani huna namna ya kuliepuka. Unaweza ukaepuka katika miezi 3, miezi 6, mwaka umezidi sana. Ile timu yenu ya Arsenal kuna wakati ilikaa mechi 49 nadhani kwa msimu mmoja kama na mechi chache hivi.
Mechi 49. Yeah.
Kwa hiyo huwezi kukaa mwaka mmoja na nusu, lazima utakuwa. Kwa hiyo timu yetu sisi hatuendi Jumamosi kupoteza. Lakini lazima useme ukweli kwamba katika mpira leo nimeandika mahali, kwanza unatakiwa uwe shabiki wa mpira, alafu baadaye chagua timu ya kupenda. Ukishakuwa na hivyo vitu, kwa maana umeanza kushabikia mpira, Alafu umechagua aidha kuwa Yanga au Azam au Coast, maana yake wewe utakubali kuna siku timu yako itashinda, kuna siku itapoteza, kuna siku itatoka sare. Na sio kupoteza tu, kuna wakati wewe ukashinda katika mechi usiyotarajia vile vile. Ilikaja timu kubwa hapa, ukafluku ukamfunga. Huo ndo mpira. Kwa hiyo mimi nawaambia washabiki wetu wa Yanga tujiandae kwamba iko siku, sisemi Jumamosi, Jumamosi tunakwenda kutafuta points 3 muhimu. Ipo siku tashinda, tashinda, tashinda. Kuna siku unaamka asubuhi, unaingia timu yako pale, uwanja umeukuta sio, plani ya mwalimu wako haiko vizuri, plani ya mwalimu wa pinzani imebamba, unapigwa tu, unapigwa tu. Kwa hiyo mimi niwaombe washabiki wetu, hatwendi Jumamosi kupoteza mechi. Ubora wa Azam tunaujua, lakini sisi ni bora zaidi yao.